Al Kheri Online TV. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Ramadhan Mubarak. Kipindi hiki kipo kwa ajili ya kukufahamisha wewe mambo mbalimbali kuhusiana na Ramadhan. Sasa hivi muda si mrefu tutaingia katika kipindi cha Ramadhan. Kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya na kuna mambo ambayo hutakiwi kufanya. Sisi tutakuelimisha na tutakupa habari nyingi kuhusiana na Ramadhani. Karibu sana. Moja kwa moja kipindi chetu cha Ramadhani Mubaraka, tunakuwa na watu mbalimbali wanaoelezea kuhusiana na mambo ya Ramadhani, na sasa hivi tuko mwezi Shaaban. Tunataka tufahamu kabla hatujaingia ile Ramadhani, lakini tufahamu kwanza Ramadhani inakuja, mambo gani ya kufanya, mambo gani yasifanywe. Tunamtafuta mtaalamu wa kuja kutuelezea mambo haya, na leo basi ndani ya studio yetu tumetembelewa na mtaalamu mwenyewe. Atajitambulisha anaitwa nani na atatueleza basi kwa ufasaha zaidi kuhusiana na swala zima la Ramadhan Mubarak. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Safi, alhamdulillah.
Karibu.
Naam.
Naam. Tupo katika kipindi cha kwanza, mtazamaji anataka kufahamu.
Ndio.
Kuna mtazamaji mpya ndo anafungua televisheni yake hapo hakufahamu.
Naam, naam. Mimi kwa jina naitwa Swedi Twaibu Swedi. Ni Muislamu, ni mtu wa hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Na mimi nashukuru sana kwa kukaribishwa katika jamvi hili ambalo sasa litakuwa nazungumzia Ramadhani Mubaraka.
Naam.
Na bila shaka kama ulivyofanya utangulizi, tuko ndani ya Shaabani. Tunafikiri ndio usahihi wake na mmefanya vizuri ili tujiandae na Ramadhani.
Naam.
Huwezi kujiandaa au kufanya mazoezi siku ya mechi. Lazima ufanye mazoezi kabla ya mechi yenyewe.
Kweli kabisa.
Bila shaka kwa uongozi wenu na ufafanuzi wenu, na sisi tutasema yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu inshallah.
Etu moja kwa moja tunakuja kwako Sheikh Swedi.
Naam.
Tunaizungumzia Ramadhani Mubarak. Kuna mtu afahamu kwanza tunapoizungumzia Ramadhani, Ramadhani hasa ni kitu gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapozungumzia Ramadhani tunakusudia kitu kimoja tu, kwamba ni jina la mwezi miongoni mwa miezi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyofahamu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuambia mwaka una miezi 12. Kwa miongoni mwa miezi hiyo imetajwa Ramadhani. Kwa popote utakaposikia tunataja mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake tunazungumzia mwandamo wa mwezi baada ya mwezi wa Shaabani na mwandamo wa mwezi mwisho wake wa mwezi Shawwal. Hiyo ndio inaitwa Ramadhani katika utaratibu wa kalenda. Maana yake kuna utaratibu wa kalenda, kuna utaratibu wa kisheria, kuna utaratibu wa kiibada. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kalenda, huu ni mwezi miongoni mwa miezi 12 aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Shahru Ramadhana ndiyo mwezi mmojawapo katika miezi hiyo. Na huo mwezi ni mwezi wa 9. Kwa sababu Shawwal ni wa 10, Dhulqaada wa 11 na Dhulhijja ni wa 12. Kwa hiyo ni mwezi wa 9 toka kuanza kwa miezi, ambapo mwezi wa kwanza ni mwezi wa Muharram.
Naam.
Naam.
Ramadhani watu wote wanafahamu kwamba kuna kufunga. Kwa nini ikawekwa kwamba mwezi huu ni wa kufunga, isiwekwe miezi mingine?
Unajua miezi 12 ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, ambayo tunaelezwa katika Qur'ani kwamba yani huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwezi ameuwekea jukumu lake.
Ndio.
Kila mwezi unaouona. Na nadhani Muislamu ni lazima awe anatambua kuwa kila anapoona mwezi umeandama, basi kuna ibada zinatakiwa zifanyike mle. Basi kuna makatazo mle. Basi ni kila hatua. Na kila mwezi una matukio yaliyowahi kutokea katika nyakati zile za kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyakati baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwepo. Mwezi wa Ramadhani umepewa funga. Na hii funga imekuja katika Surati al-Baqara ambapo Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Ndio. Tatakun.
Hapa ndipo tunapopata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndipo kuna kufunga. Na funga hii Waislamu sio kwamba wanaanza wao, walikuwa wamefunga waliokuwa kabla yetu. Ingawa wafafanuzi wanasema funga iliyokuwa imefungwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa funga kama hii ilivyo ya mwezi mzima na ufungaji wake. Ukisoma Surati al-Baqara kule mwanzo na mwisho katika aya hii, aya za kwanza, aya za mwisho wa hii aya ambayo ni aya nadhani ya 183 katika Surati al-Baqara kama sijakosea, inaeleza huu mwezi uko tofauti na nyakati zingine watu walipokuwa wakifunga. Lakini tutajuaje katika aya hii? Imeambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Haujatajwa mwezi. Ukishuka chini utakutana na aya inasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Ala, kumbe tunachokusudia kufunga ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akienda mtazamaji au msomaji akaenda kusoma Surati al-Baqara atapata ndani na nje ya kitu kinaitwa funga ya Ramadhani.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua kipindi chetu, kipindi hewani ni Ramadhan Mubarak, na hapa basi tunapata ile maana ya Ramadhani haswa. Shehe, katika Ramadhani kuna mambo mengi, kutakuta kuna kiafya, kuna Ramadhani, kuna mambo ya uchumi pia inatakiwa hivi. Tutakuwa na mambo yote hayo mtazamaji, lakini leo Shehe Swaid, nataka tuzungumze hasa katika kipindi chetu hiki cha kwanza kabisa, Ramadhani kifiqh likoje hili? Kwanza mtazamaji wangu ajue kwanza fiqh ni kitu gani, alafu ndani ya Ramadhani kifiqh hili linakuwaje?
Kimsingi unapozungumza fiqh unazungumza sharia. Yani huku katika mataifa mengine na lugha zao ndio sheria. Na ukisema masuala ya sharia ni utaratibu au kanuni unaoongoza jambo lolote kulifanya. Ukiangalia kiundani Qur'ani jinsi ilivyokaa imekuja kinadharia zaidi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hakuishusha kwenye jiwe.
Ndio.
Amemshushia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na bahati nzuri mwezi huu unaokuja ndimo Qur'ani ilishuka. Kwa hiyo inabidi watu waisome sana. Hata pale aliposema mmelazimishiwa kufunga kama walivyofunga, lakini hakuweka utaratibu tunafungaje.
Ndio.
Hakuweka utaratibu saumu inaanzia muda gani mpaka muda gani. Japo ndani ya Qur'ani yapo maelezo ambayo baadhi ya maswahaba walikuwa wakiuliza au wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaeleza mwanzo, lakini ufafanuzi zaidi kivitendo amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo na wataalamu wasomi wakaweka sheria za kuliongoza jambo la kiibada. Sasa tunaposema fiqh, maana yake ni utaratibu unaolazimika kuupita ili ulifanye lile jambo.
Mashallah.
Mfano wake, au unaolazimika kutopita kwamba utalikosa lile jambo,
Au kaliharibu pia lile jambo kilipita.
ukaliharibu lile jambo. Kwa hiyo lazima wanasema kuna limitation, kuna kanuni.
Yes.
Yani Islamic wataalamu wanasema ni masuala ya kisheria ambao sasa usheria wenyewe ni kanuni, utaratibu ambao umekuwa fixed sasa. Kwa Mungu unakuwa ni walazima, lakini katika dunia unaweza kubadilisha.
Ndio.
Ulikuwa ukiiba kuku wanakufunga miaka 3.
Ndio.
Wanaweza kubadilisha wakasema utafungwa miaka 5. Kwa hiyo unafanya jambo huku hukumu yake unaijua kwamba nikikamatwa hapa hukumu nitafungwa miaka 3 au 5.
Nitafungwa.
Lakini katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa alivyoaga alikamilisha dini. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna kitu ambacho kinatakiwa kufuatwa zaidi ya zile sheria alizoziacha. Nitakupa mfano wa ndani ya Ramadhani kifiki. Mfano, mtu amefunga swaumu. Kisheria unakaa bila kula wala kunywa. Na ukija ukiangalia katika tafsiri ya swaumu, maana yake ni kujizuilia kula na kunywa na vitu vingine ambavyo vitatajwa kimoja kimoja ambavyo ni vingi, lakini kilicho kikubwa ni hicho, kuanzia kabla haijaingia alfajiri mpaka jua litakapozama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeshaijua sasa hiyo ndo swaumu. Lakini ndani yake kuna kutengua swaumu. Yaani ushafunga, hujala, hujanywa, lakini kuna matendo ambayo unaweza ukayatenda yakakuharibia nini?
Swaumu.
Swaumu. Hii ndio inaitwa fiqh sasa.
Kisheria zaidi.
Ndio kisheria sasa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa udhu, kwamba umetawaza na umeelekezwa, sheria inasemaje? Udhu unatakiwa ndio ufanye nini na nini, hiyo ndo sheria. Lakini udhu ule utatenguka kwa sababu zipi? Hiyo ndo sheria. Sasa katika Ramadhani ndo maana nawapongeza sana nyinyi mlipoanzisha hiki kipindi ambacho kiko ndani ya Shaabani.
Naam.
Itakuwa tabu sana kama shekhe yoyote katika mashehe wetu na sisi waumini ambao ndio waumini wao, eti tunakuja kujadili mambo ya Ramadhani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano mzuri ambao tena ni mbaya kweli kweli, mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita kuna mtu aliuliza tukiwa ndani ya mwezi 11 ya Ramadhani, anauliza daku mwisho wake ni saa ngapi?
Ndio. Sana. Du. Wakati siku zishapita nyuma huko.
Ehe.
Sasa muda huu alikuwa
Sasa jawabu lililotoka, yule mtu hajawahi kula daku kisahihi, yani anakulaga mchana.
kwa hiyo alikuwa hafungi kumbe.
Alikuwa sasa mimi sijui sasa huko kwa Mungu.
Jamani, hatari.
Sasa hiyo ndio kifiki. Hivi vitu lazima uvifanye kabla.
Tuvifahamu mapema.
Yani usipovifanya kabla, maana unaweza ukajikuta majibu utakayopewa hayakusaidii.
Ni kweli kabisa.
Yaani hayana msaada wewe. Yatakusaidia katika kipindi kilichobaki. Utakuta umeshamwasi Mungu, utakuta umeshaharibu ibada yako, utakuta umeenda chaka. Yaani wakati wote wewe unafikiri unafanya kazi ya Mungu, kumbe sio. Na hakuna excuse katika kujua.
Ni kweli.
Yaani Mungu hajatoa excuse katika kujua. Ndio maana akasema ilmu, hata hawa mashehe wakubwa wanasoma kwa mashehe wenzao.
Ni kweli.
Sasa sisi ambao ni maamuma, si ndio tunatakiwa tusome asubuhi na jioni?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo juu ya hili nipitishe na ushauri kwa mashehe wetu. Sasa wabadilishe mada misikitini. Wabadilishe mwenendo wao sasa misikitini. Waanze kuielezea Ramadhani, kwa sababu hili jambo ni nguzo.
Mapema kabisa.
Hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na ndio nguzo pekee ambayo Muislamu wa hali yoyote, iwe ya kifedha, iwe ni tajiri, anaweza kuimudu.
Naam, katika zile nguzo tano.
Ibada zingine zinahitaji nguvu ya kifedha. Kwa mfano zaka, lazima wewe uwe na mali unamiliki, alafu uingie katika kundi la kutoa zaka.
Ni kweli kabisa.
Hija ni lazima uwe na uwezo wa kumiliki ili uweze kumudu safari ya kwenda na kurudi na kutumikia kule. Lakini ibada ya saumu, katika ibada ambazo ni nzito za kivitendo, ni ibada ya saumu Muislamu anaweza akaifanya. Sasa waumini wenzangu waanze sasa kuuliza maswali kwa mashehe. Na mashehe wetu ni waase, waanze kuelimisha watu juu ya maswala. Vitu gani vinatengua swaumu?
Naam.
Vitu gani vinaharibu swaumu? Ni matendo gani unaweza kuyafanya yakasababisha swaumu yako iharibike kabisa, au yakasababisha swaumu yako iwe ni deni, au yakasababisha swaumu yako ulipe fidia, au yakasababisha swaumu yako ining'inie, na unalimalizaje?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Unaona, hivi ndivyo tunavyovizungumza. Unapozungumza fiqh, maana yake ni utaratibu kama huo. Kwa hiyo kwa namna hiyo nadhani nitakuwa nimeeleza kiasi ambacho nimeweza, ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Natumai mtazamaji umeweza kuelewa vizuri zaidi kuhusiana na Ramadhani kisheria. Tuko bado hapo hapo. Anayelazimika kufunga haswa Ramadhani ni mtu aina gani, na au mtu pia katika umri upi analazimika afanye ibada?
Funga anayelazimika katika sharia sasa hiyo hiyo
Katika sheria bado tuko hapo hapo.
ni Muislamu kwanza, kwa sababu haya yote hayawajibiki kwa mtu ambaye sio Muislamu. Kwa lazima awe Muislamu.
Ndio.
Na nikosoe kidogo, wanadhani mtu kutofanya ibada kuna muondoa kwenye Uislamu. Hakumuondoi. Huyo ni asi tu. Ndio maana inapofika wakati wa kufanya ibada lazima aje afanye ibada, anawajibika kufanya ibada ya funga. Na umri ni baligh.
Baligh.
Baligh kwa maana hatuwezi kusema miaka.
Pale atakapopata baligh tu kwa mvulana ama msichana, Ramadhani inamhusu, tunasema hivyo.
Kuna watu wa au msichana. Ingawa katika vitabu wana Akitaka kufunga mtu ambaye sio baligh anaruhusiwa, lakini utaangalia namna atakavyofunga, kwa sababu mpaka Mungu anasema awe baligh, maana yake kuna baadhi ya vitu hajaviweka sawa katika umbile lake.
Mm. Ndio. Afya yake, jinsi alivyo. Mm. Mm.
Ni kisayansi sana.
Kama si zamani tulivyokuwa wadogo, wazee wetu tuko wadogo, leo funga hivi, anafunga mpaka saa 7 ukiwa mtoto. Yaani jinsi ya kumfundisha fundisha pale.
Tena ndivyo walivyokuwa wakinangamaza watoto wanafunga mpaka saa 7.
Mm. Mm. Saa 7 ehe, wanafungua.
Tukisha swali ya dhuhuri wenyewe wanafungua. Alafu wakubwa wanafungua jioni, lakini watakula pamoja vyote vile vikorombwezo vyote tunakula wote pamoja, wa saa 6 na wa saa 12.
Mhm. Mm. Ni kweli kabisa. Mm. Mm. Sio kwamba mtoto mdogo miaka 4 basi unamfosi.
Hayo sio mafunzo, kwa sababu unaweza ukamletea madhara.
Hayo sio mafunzo. Madhara.
Tutakapofika kwenye swala la kiafya tutajua kwa nini funga ipo.
Tutajua pia. Wameambiwa shauriwa au kwa nini kiafya ikoje.
Kwa nini iwepo funga? Sasa utakuta huyu mtoto utakuja kugundua kumbe hastahili kufunga.
Tutajua yote hayo.
Hata tena ni vizuri ukamdanganya asifunge, kwa sababu kile kinachotafutwa kiafya kwa upande wa afya, lakini kiibada, akikubali kufunga na mka mnakula daku, unamtizama hali yake, yani unakuwa na close supervision ili uhakikishe kwamba asije akapata madhara, kwa sababu funga inatakiwa kwa watu wazima.
Okay. Mm. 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 Alivyo. Yes. Mm.
Lakini baada ya hayo sasa, mfungaji baada ya kuwa ni Muislamu, mtu baligh, lakini pia kwa mtu mzima sana pia hairuhusiwi kama atafika ukomo wa kwamba hawezi kufunga.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Unaona?
Mm.
Baada ya hapo sasa zinakuja exceptionals ambazo Mwenyezi Mungu kazitaja katika Qur'an kwamba ikiwa mtu anaumwa au
Yes. Mm. Mm. Na hiyo pia ni sheria pia ipo kwamba mtu akiumwa inamlazimu asifunge na kuna mambo ya kufanya.
asifunge.
Pia tulikuwa tuyafahamu hayo sheria.
Yani mtu akiwa anaumwa alafu akafunga amekosea.
Mm.
Ile ni ruhusa ya Mungu. Mwenye saumu mwenyewe kaishasema. Unaona kwamba miongoni mwa watu ambao watakuwa hawawezi kufunga ni kwamba waje wafunge baadaye, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaposema faman kana minkum maridan au ala safar, yani ni Qur'an, au ukiwa safari.
Da. Mm. Mhm. Mm. Mgonjwa au ukiwa safari.
Na safari yenyewe kifiki sasa ina utaratibu wake, ni safari ya namna gani, ni ya kilomita ngapi au maili ngapi kutoka pale ulipo, sheria imeeleza.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio hayo tunayosema waende wakawaulize mashehe.
Mm.
Ndio hayo tunayosema mashehe wetu watueleze sasa kabla hatujafika hapo.
Mm.
Maanake unaweza ukatoka hapa ukaenda Mkuranga, si tuko Dar es Salaam hapa.
Ndio.
Naenda Mkuranga unasema mimi nimefunga. Kwa hiyo mimi sifungi kwa sababu niko safarini.
Ndio.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Na hapo hapo pia katika ugonjwa, maanake utakuta mtu kuna ikifika Ramadhani ndio yale magonjwa yanaanza, mwenye vidonda vya tumbo, mwenye nini. Sheria ya ukiwa mgonjwa na kufunga, sheria inasemaje? Kwenye sheria hapa, tuko kwenye sheria bado hapa.
Akufunga kwanza, ngoja nikupa,
Kuna kitu anatakiwa alipie au baadaye atakuja kulipa au baadaye inakuwa vipi?
kuna namna mbili. Sasa hapo Bi Aisha unataka kuniingiza kwenye fiki moja kwa moja wakati nilikuwa nataka nifanye highlights, lakini kwa faida kama ulivyosema, ila napenda waende kwa mashehe, kwa sababu kupitia mtandao hapa hatuwezi kuwashibisha.
Mm. Mm. Mhm. Ya mtazamaji. Mm. Mm.
Waende kwa mashehe wapige magoti, waijue swaumu.
Mm.
Mimi naumwa, kamuulize shehe.
Mm.
Au mimi nina matatizo natakiwa, lakini kwa faida.
Mm. Mm.
Akiwa mtu anaumwa, kwa hiyo itategemea na kuumwa kwake.
Ni kweli.
Anaumwaje? Kuna ugonjwa uliompata katika kipindi cha Ramadhani. Wala msiseme eti kwa sababu Ramadhani imefika ndo kaumwa. Inatokea tu just to wanasema coincidences.
Mm. Yeah.
Yaani vimekutana bila hata kutaarifiana. Mtu anaumwa. Sheria inasema akipata kupona bado Ramadhani ipo, ataendelea na siku zile zilizokuwa zimebaki. Lakini hata kama Ramadhani imepita au alijaliwa alidiriki siku chache za kufunga, basi atafunga baada ya Ramadhani. Huyo ni mtu wa aina ya kwanza ambaye anaumwa na kupona. Lakini kuna mgonjwa ambaye anaumwa hategemewi kupona juu ya kuumwa kwake. Sio kwamba hategemei, kuna magonjwa ambayo hayamruhusu kabisa kukaa na njaa hata kwa masaa mawili matatu. Ni mtu tunatembea naye unakuta tuko vizuri tu mtaani na nini, lakini ole wake akae masaa 4 bila kula, tunamzika.
Huyo pia sheria imemruhusu afanye nini? Atoe vibaba. Na huyo naenda mpaka kwa watu wazima. Fiki itakuja kueleza huko, wakienda kwa mashehe wataeleza ni mtu mzima wa kiasi gani, sio kwa miaka.
Okay.
Maanake ukitaja miaka kuna wakati Saidina Ibrahim alikaa zaidi ya miaka 300. Sawa, si utu uzima wa kutosha huo.
Kabisa.
Lakini leo ukipata mtu wa miaka 120 anabebwa anapelekwa juani. Sasa tukizungumza miaka tutakuwa tumekosea. Tunazungumza kiwango cha uwezo wa kufunga ndio tunachokiangalia. Kwa hiyo huyu atatoa vibaba vitakavyomwezesha kisheria kila siku ya funga na atatoa vibaba. Lakini huyu ambaye alikuwa anaumwa na alitaraji kupona, kumbuka kutoa vibaba, huyu atabidi atakwenda, ikiwa ugonjwa wake unaonekana hawezi kufunga tena, atalazimika kutoa vibaba, kwa maana ameingia kwenye kundi la msamaha wa kukaa na njaa na kiu, ameingia kwenye swala la kutoa fidia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuumwa kuko hivyo. Lakini nani atajua kwamba wewe unaumwa? Kwanza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ameitoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anajinadi, anasema asaumu li wa ana ajizi bi. Hii saumu ni ya kwangu na mimi ndo najua nalipa nini. Kwa kitu cha kwanza ambacho naweza kumueleza mtazamaji na msikilizaji na hata wewe, saumu ni ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo anayedanganya, anayesema kweli, sisi hiyo haituhusu.
Mwenye yeye atapambana na Mwenyezi Mungu.
Atapambana na Mungu wake, kwa sababu hatuna ukaguzi wa aliyefunga na ambaye hajafunga.
Ni kweli kabisa.
Hatuna ukaguzi wala haina haja ya kuwa
Unanikumbusha zamani kipindi watu mko mdogo mdogo, kuna mtoto alikuja bwana.
na
Utomatu ambao tuwafundishe watu pia mambo ya imani haya. Kafunga, imefika muda kumbe alienda kunywa maji huko. Sasa baadaye kasikia mawaidha akaja, ma, jua nimekunywa maji.
bro
Kwa hiyo asingesema yeye na Mungu wake wangejuana. Sisi sio wa kuhukumu.
kabisa. Hapa kuna siri, watu wasije wakafikiri ni jambo la kujiendea au kuzomeana.
Ni kweli kabisa.
Kuna siri, kuna mtu ana ugonjwa hataki kuusema na alishaujua na hawezi kufunga katu, ataongea na Mungu.
Ni kweli.
Na ndio maana katika malipo yote duniani Mwenyezi Mungu kaya specify. Yaani wewe ukisali swala tano mpaka mwisho utalipwa daraja gani? Swala moja kuanzia takbira mpaka salamu nyuma ya imamu daraja 27. Lakini saumu haijawahi kusemwa chochote.
Du.
Mungu ndo anayejua analipa nini. Sasa kitu kama hicho usikiingize kwenye ushabiki kwamba nani anatakiwa ajue huyu afunge huyu asifunge.
Asifunge.
Wapo watu mtaani wanazomeana.
Au afungi yule, hapati thawabu pale, hakuna thawabu pale.
Huyu kafiri. Ukafiri wake kwa kuwa Mungu kaficha somo, kaficha ibada ya somo. Acha pambane na Mungu. Haya mengine sasa ambayo yako wazi msikitini, labda hata Idi, swala, wakati mwingine tunamuona hajakanusha kabisa kumkataa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi lazima tumvumilie. Na hiyo ndiyo adabu ya funga. Adabu ya funga sio kujikausha, kujionyesha umefunga, yani wewe unaonekana umenuna.
Mpaka mafuta upaki.
Tutakuja kuieleza kwenye yani atakaokuja kama mimi nitakuwa nimejaliwa, nitakuja kuieleza kisaikolojia.
Umepauka kweli kweli.
Yaani funga na saikolojia, Ramadhani na saikolojia.
Haya, mtazamaji, natumai mambo ni mazuri kabisa. Hapa niko na Sheikh Swaid Twaib Swaid. Katika mada nzuri kabisa hii ya leo tumeanza na mada ya Ramadhan na fiqh. Usitoke hapo, tutarudi tena. Unaangalia Al Kheri Online TV.